Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hebu tulia kwanza, nakuja sasa hivi.
Wewe nini?
Leila.
Leila kafanyaje?
Yaani hata simuelewi, njoo.
Leila kafanyaje?
Sasa vipi?
Fresh, mambo vipi kaka?
Fresh, naona ulikuwa unakuja nyumbani sio?
Ya, nilikuwa naelekea maskani hapo hivi.
Sawa, sasa vipi ile agizo pale nilokupa kuhusu yule binti kuweza kunikutanisha naye, umeshaweza kuli clear fresh?
Unavyoona mguu nimetoka kuonana na Kope dada yake.
Kope?
Yeah. Ila kwa mazingira leo mkuta Kope. Mkuta mitaa katikati pale, kama kwa Mashabani.
Yeah.
Unaelewa? Mkuta kwa ile njia pana pale kama shafuka kama kwa Mashabani hivi. Kuna ile njia pana pale. Mkuta anavunja nazi pale. Huwezi amini.
Alafu siniambie.
Eh. Sijakaa sawa. Akaja yule binti yule kwa mama nani kule, nyumba ya chini kule.
Ah, yule mfupi.
Eh, kaja kavunja yai pale pale.
Aha.
Niko nazungumza na Kope, kaja kavunja yai naye pale pale njia panda. Ai,
Yule binti ni mshirikina.
Ndio maana arefuki.
Sasa brother, wewe nilikuwa mimi nakutegemea, umeniangusha kweli.
Cha kufanya kwamba kitu kimoja. Yatubidi tupambane sana. Tuweze kumuokoa binti.
Twende basi hivi.
Yeah, so kwa hiyo sasa unafikiria
Kumekucha. Pole, tayari. Leo mtanisamehe. Wakulungwa sina shuka jeupe jamani. Mtanisamehe wakulungwa. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam. Karibu.
Naitwa Jini Maimuna.
Afadhali da Maimuna. Karibu.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Ndio.
Huyu ndugu yenu.
Ndio.
Kapigwa kirogo.
Ndio.
Kapigwa kirogo kikali sana.
Amerogwa?
Hapa nimekuja kuwasaidia.
Ndio.
Katika kiwambaza cha mlango. Upande wa kushoto.
Ndio.
Kuna kitu kimefukiwa. Mtapata kukifukua. Mkakitupe mbali sana.
Ndio.
Hapo ndugu yenu atapata kupona.
Ndio.
Bila kusahau jambo lingine. Kiti. Kiti ananikera. Kiti ananiuzi. Kiti ni mshirikina. Kiti anaroga sana. Mwambie apunguze.
Ndio.
Ikibidi aache.
Ndio.
Swala lingine.
Ndio.
Kiti mwambie aache biashara anayoifanya.
Ndio.
Kiti biashara anayoifanya itampeleka kubaya.
Ndio.
Kiti biashara anayoifanya ni mbaya sana.
Ndio.
Mwambie aache mara moja. Atapata tabu sana.
Ndio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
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 Uf. Wamesemaje?
Leo umepandisha Jini Maimuna. Na Jini Maimuna leo kama unavyojua dada yangu, Haliongopi. Kila kitu linatuweka bayana. Ili kumponya ndugu yetu katika pale mlango kwenye mlango pale kwenye uambaza wa kushoto kuna dawa pale imechimbiwa. Ile dawa inatakiwa tuichimbue tukaitupe mbali. Alafu pia dada, umeambiwa uache hiyo biashara. Acha hiyo biashara.
Mjini kavurugwa eh?
Kavurugwa.
Haya, mimi nitakula nini mjini hapa?
Yaani mimi hata mwenyewe nashangaa majini yanavyotuambia hivyo. Tutakula nini mjini hapa? Maana tunapendeza, tunavaa kwa kutegemea hii kazi yetu.
Na kitega uchumi ninacho.
Hapo sasa.
Eti majini. Kwa jini gani haswa?
Nasemaje? Yaani hapa aachi mtu. Aachi mtu.
Haya majini mapumbavu kweli
Limelogwa hii. kabisa. Sasa hivi.
Nani dada? Za saizi jirani.
Kama salamu mali na wewe pata yako. Sina shida na salamu yako. Mwanga mkubwa wewe. Mtoto mdogo mshirikina. Ndio maana hata harefuki.
Hiyo ni salamu tu dada. Kama ushirikina, sisi wote washirikina.
We Leila, umepona?
Ndiyo, nimepona.
Dakope. Hebu njoo muone da, njoo muone Leila huko.
Maajabu. Amepona?
Amepona.
Mungu asante.
Leila kapona.
Jamani, Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mwema jamani.
Pole.
Nakuona Leila umepona, jichanganye. Laundi hii atakufa jitu. Naona mganga wenu mzuri.
Mtoto kishirikina hiki ndio maana hata hakirefuki.
Yaani na raundi Dakope tutakikomesha na sisi wenyewe. Ila
atahama mjini. Kikubwa umepona.
Mm.
Sasa kazi iendelee, timu ishakamilika.
Wetu mama. Toto mafuta. Vipi?
Niache.
Shida nini?
Joto.
Basi nipunguze kijora hichi mama.
Niache.
Shida gani? Hebu acha masiara yako.
Usishike. Toka bwana. Toka. Toka. Sogea.
Ndio chizi.
Nachoma dawa hii kuondoa nuksi, mikosi na mabalaa yote. Niwe na mvuto, nyota yangu ing'ae, niwe napata wateja, wateja wanifate, wateja wenye pesa wanifate, niwe napata wateja wengi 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 wenye hela zao. Manake mwili wangu umelogwa, umechezewa, umechezewa. Naomba wakulungwa mnisaidie, wakulungwa mnisaidie.
Hey, Dakope, utaacha lini mambo yako?
Koma wewe. Fata ya kwako. Naomba wakulungwa mnisaidie. Nyota yangu ing'ae.
Dakope moto.
Huo moto sasa uko wapi? We Leila. Umekimbia eh? Yaani mtoto Ajabu huyu. Utarudi tu. Vipi tena na ndugu wangu kutaka kunitia mapesha mimi saa hizi? Eh? Ningetaka kutokea ukutani na ukutani kuna mlango sasa sijui ningepitia wapi. Unajua mtaa mzima mimi nina madeni chungu mzima. Hapa nipo ninaishi na wasiwasi mpaka nataka kuchanganyikiwa.
Hivyo wewe mbwa wewe unioni au? Eh? Unaona mimi mfupi sana au? Hivi nyinyi mnanitafutia nini nyinyi?
Shoga yangu. Yaani acha. Nilikutana naye huko. Dada ni mazito mazito mazito. Yaani wewe acha.
Ndio kutaka kunitoa roho.
Si nimekutana na yule bwana kule. Ili anajaribu tu kuvua suruali hivi, ili anataka tu kuniingilia nikamtia teke. Yaani ninampiga teke tu mtu kapitiza moja kwa moja.
Achana na hilo. Yaani hapa kuna kubwa kuliko.
Eh? Nini tena?
Huyo Laila si mjamzito?
Mtume wewe. Mjamzito?
Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa, sijui naanzia wapi naishia wapi. Kutaka kututia umaskini mjini saa hizi. Tunakimbilia wapi?
Hey. Kwa ina maana ni mbinu zote nilizomuelekeza jamani, yule shogangu ni asikii. Yaani asikii hatari.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, natafuta hizo dawa hata sijui, yaani hizo dawa ili tumtoe tu hizo dawa sijui hata nimeziwekea wapi. Hujaziona ndani?
Mule ulipoziweka hamna.
Hamna. Mtia uchizi huyu jamani. Na namsubiri arudi, sijui hata kaenda wapi.
Hamna, sasa sikia. Hapa dawa tunaenda kwa yule dokta yule, tunamvizia kilala, tunamtia ile midonge ya huku na mingine tunammezesha, biashara inakuwa imeishia hapo. Asituchoshe.